Kwa hiyo unataka kitu kama BMW 3 Series hivi, BMW X1 hivi, type hizo si ndo?
I mean, yeah. I mean, hata X1, no. Yani when it comes to sedan, mimi nafikiri ningechagua, I'll go with the BMW 3 Series, BMW 5 Series. Ni gari nzuri sana ambazo na zenyewe unatakiwa makini sana unaponunua.
Kwa una opt sana kwenye German. Kwa unaona gari za Kijerumani sana, lakini wengi wanasema gari za Kijerumani sana mjini hapa zidumu. Ni kweli?
Yeah, I mean, kuna hicho kitu ni kweli. Na sababu hicho kitu kinatokea, gari za German cars hapa nyingi hapa mjini zinashinda garage. Ni kwa sababu cheza ni kwa sababu mimi yani watu wengi wanaonunua haya magari wananunua ambayo yameshaenda mileage ndefu sana. Yaani unanunua gari ina kilomita 100,000, 120,000.
Okay. Sawa.
Sawa. Sasa ngoja niwaambie kitu moja kuhusu BMW, sawa? BMW wanatengeneza engine nzuri kishenzi sana. One of the best engines ambayo ya BMW kuna M54, M57, N52, umeona?
Okay. Ndio.
Ambayo ipo kwenye X5, X6, haya ma 3 series. Hayo ma engine ni ma engine mazuri sana, lakini engine za BMW mwanangu zilivyo. Sawa? Yaani kuna matatizo ambayo ni common. Yaani hata ukaenda sasa hivi tukachukua engine tukanunua BMW ya mwaka jana, kuna matatizo ambayo ni yani ni pai lazima tuyakute kwenye engine za BMW.
Hapa hapa Bongo.
Sijui ni cast tu ambao wao BMW wanayo, lakini mtu ambaye anamiliki BMW atakubaliana na mimi kwamba kuna vitu ambavyo lazima vinafeli kwenye BMW. Mimi tukishaona kwamba lazima vitafeli. Cha kwanza, water pump,
Mm.
thermostat. Sawa?
Okay.
Lazima vianze kufeli tu. Yaani hivyo vitu hivi. Umeona?
Ndio.
Alafu utakuta kuna oil pump inaanza yani hivyo inaanza kusumbua, baadaye utakuta head gasket na yenyewe inaanza kuwa na shida. Yaani kuna matatizo ambayo ni common, lakini sio kwamba haya matatizo ni mabaya. No, I mean it's an engineering, sawa? You can't expect a machine to be 100% perfect. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanakuwepo.
Yeah.
Umeona? Sasa wabongo tunanunua gari na kilomita 100,000. Sawa?
Ndio.
Ambao ndo pretty much matatizo mengi ya BMW yanaanza kutokeaga kwenye hizo numbers hizo.
100,000, 100,000, 100,000, 110,000 hivi.
100,000, mengine mpaka 80,000, kilomita 80,000 huku. Unashangaa imeanza kufeli water pump, sijui thermostat zinaanza kufa. Kufika 100,000 huku pengine mtu anatakiwa anza kufanya uanze kubadilisha hata head gasket, ubadilishe gasket, sijui ubadilishe nini ile cylinder head. Yaani kuna vitu unatakiwa uanze kubadilisha. Sasa mtu ananunua gari, unanunua 5 series ina kilomita 150,000. Unakuja nayo Bongo, unaona kwa sababu ni gari mpya unaanza kula nayo misele, kumbe ile gari ya gasket ilikuwa imeshachoka, itakiwa ibadilishwe.
Mm. Refu.
Alafu gasket ni ka component kadogo sana unajua kwenye gari.
Okay, yeah, ndio.
Gasket, ile head gasket ni kadogo sana, lakini huwezi amini kana catastrophic.
Ndio. Umuhimu wake
Yaani ukashindwa ukaripea ka gasket, gasket ikaribika gari yako afu ukawa huna habari, unabadilisha engine nzima. Kwa sababu kinachotokea ni kwamba utashangaa ma BMW mengi ambayo yapo garage unakuta shida yake ni nini? Ah bwana, lina leak oil, oil ina leak sijui au limeingiza nini coolant kwenye engine. Yaani kuna
kwenye engine. Tatizo kidogo kidogo vinaua.
kidogo kidogo, lakini unajua kabisa okay, gasket ilikuwa imekufa, mtu akutengeneza. Sasa hiyo ni shida. Lakini otherwise mtu ukapata BMW yako ambayo ina kilomita 50,000, 60,000, alafu uka take measures ya kujua kwamba hizi gari zinatakiwa ziangaliwe kwa style hii. Ni gari fulani nzuri kishenzi.
Mm, okay. Na pia ukiachana na hiyo BMW 5 Series, 3 Series, X1.
Yeah.